Sasa leo twende tuone namna ya kuweza kufanya assessment kwa wale masupervisor kupitia moduli ya PEPMIS. Kwa hiyo supervisor utaenda katika moduli ya PEPMIS, kisha utaenda palipoandikwa Employee Performance Assessment. Ukishafika hapo utaenda katika submenu ambayo inaitwa Employee Assessment. Ukishafika katika Employee Assessment, wale watu wako wote utawaona. Kama una changamoto ya kutokuwaona watu, angalia video iliyopita namna ya kuweza kufanya ili watu wako katika kituo uweze kuwaona. Sasa ukishawaona watu wako, utamclick yule ambaye unatakiwa kumfanyia assessment. Ukishamclick yule ambaye unatakiwa kumfanyia assessment, upande wa kulia kuna menu itafunguka. Hii menu ni ile menu ambayo ina zile subtask zote ambazo anazo katika akaunti yako mtu wako. Hapa juu utaona kuna kitu kimeandikwa assess. Utabonyeza hapo palipoandikwa assess, kisha menu nyingine itafunguka. Zile subtask zitasogea upande wa kushoto na upande wa kulia itaonekana menu ambayo ni blank imeandikwa select subtask to assess. Utakachokifanya, utafanya assessment ya subtask moja baada ya nyingine. Utakuwa unaiclick, ukishaiclick itakuwa inaonekana upande kulia kama hivi ambavyo unaona. Utafanya ya kwanza, ya pili, maana ya kwanza tayari ishafanywa. Hii ya pili ambayo ni kuandaa maandalio ya masomo ya kuhesabia. Ukishaiclick upande wa kulia utaona ina option mbili. Ya kwanza ni delivery of goods or service on time, ambayo hii ni qualitative, lakini ya pili ni uwepo wa maandalio ya somo kwa masomo yote husika, hii ni quantitative. Sasa supervisor yeye atafanya assessment kwenye qualitative peke yake. Quantitative hii inajiassess automatic kupitia kwenye mfumo. Kwa utakachokifanya, utaenda kwenye vidoti vitatu mbele ya qualitative, uta click kisha utabonyeza palipoandikwa assess subtask. Kisha click menu kama hii itafunguka. Sasa wewe utaandika asilimia kulingana na ambavyo unamuassess huyo mtu wako. Na kumbuka sasa hivi tupo nusu ya mwaka, ina maana kwamba asilimia utakazoziweka hapa hazitakii kuwa zaidi ya 50 kuendelea, yaani haitakii labda kuwa asilimia 70, 80, hapana. At least kwenye asilimia 50 na hivi na kadhalika. Kwa hiyo tutamwandikia hapa asilimia ambazo unahisi labda hii subtask ameitendea haki. Kwa hiyo tutamwekea labda asilimia 55. Ukiona umeweka asilimia 55 utaona imeweka alama ya kijani. Hapa chini ni sehemu ya kuweka comment, kwamba labda unataka umwandikie comment huyo mtu ambaye unamfanyia assessment, labda kwa kumpongeza, kwa kumpa moyo, kwa kumotisha, au kama kuna sehemu kuna marekebisho unahisi anatakiwa ayafanye, utaandika hapo chini, lakini hiyo ni option. Ukishamaliza utasave hiyo assessment, kisha utabonyeza yes. Ukishabonyeza yes, maana yake tayari umeshamfanyia assessment. Okay, baada ya hapo sasa uta refresh. Ukisha refresh itakurudisha tena pale pale kwenye yule mtu ambaye unamfanyia assessment. Utaona asilimia imefanyaje, imekuwa sasa hivi ni asilimia 16. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa tena uka view performance details, uka perform assessment, kisha utaiona ile asilimia ngapi, 55 ambayo umefanyaje, umeiweka. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya assessment kupitia mfumo wa ESS kwa wale ambao ni supervisor.